Jina litasoma Dexter Insurance. Prof Jize
Yeah. What's up?
Sugu Title.
Yep.
Throwback miaka 11 iliyopita nikiwa mwanafunzi wa UDSM, hawa watu wawili walikuwa wamevaa nguo za Chadema, tuko makao makuu Ufipa Kinondoni. Prof, this is full cycle.
Yeah. Mm-hmm.
Tupo kwenye maandalizi ya event yako ya kuheshimishwa Bongo Flava Honors hapa na Sugu Jongwe, niambie,
Yeah.
Yep.
kila ikija debate ya album gani bora ya Bongo Flava lazima Machozi Jasho na Damu iwe mentioned. What's your favorite album kutoka kwa Professor Jay au industry kwa ujumla?
Mimi na acknowledge album zote kwa sababu album zote ndo zinampa uzito Professor Jay ambao anao. Machozi, Jasho na Damu. Hata ukija kwangu mimi mtu atakwambia Ndani ya Bongo ndio ilikuwa album kali, kwa sababu ndio walikuwa wanakusikia kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo njaa yako waliisikia baada ya pale. Kwa hiyo ukishatoka pale sasa watu wanaanza kucompare hii na ile ipi kali, hii na ile ipi kali. Kwa hiyo mimi kwa Jay na acknowledge album zote kwenye singles of course Jina Langu is my favorite. Alafu kuna Yatapita is my top notch kwa sababu Jay anajulikana kwa kuleta mantiki kwa nyimbo zake kuwa theme songs. You know theme songs? Kwa nyimbo zake kuwa theme songs anajulikana, lakini katika ile ni kila mstari ni theme, kila line katika nyimbo ya Yatapita inaweza kutoa nyimbo inayojitegemea. Hapa amemkuta mama ntilie, hapa anamkuta boda boda, hapa anamkuta karani aliyecheleweshea mshahara.
Boda boda.
Kwa yani kila line ina mtu, inahusika na mtu wake, kila line inaweza ikatoa nyimbo. Na bwana mdogo naye na vitu vyake kwenye chorus, umeona alichokifanya, kaua kabisa. Kwa hiyo it's so good, it's all love. Yeah, that's Jay.
Yeah.
J Prof.
Yeah. Yeah.
So pale Kinondoni mlikaa hivi hivi, Jongwe on the right side na kushoto wewe.
Yeah.
Baada ya miaka 11 tumeonana tena. This is full cycle. Mimi sikuwa Big Chawa, nilikuwa Okoka, mwanafunzi wa chuo kikuu. Hii inakwambia nini?
Inakwambia kwamba jitihada zinaleta mafanikio. Mimi nakuona kabisa ulipokuwa umetoka mpaka leo ulipo. Yeah, kwa hiyo naona consistency ile na kila ni kitu muhimu sana, is a key na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo endelea kupambana na umetoka mbali.
Umetoka mbali dogo, kutoka kuomba watu watutafute mpaka leo unatupigia simu mwenyewe.
Yeah.
Koma, that's good, eh?
Nakumbuka nilipokuja Mbeya hotelini kwako Jongwe, tumemaliza interview tu, mvua ikaanza. Alafu jamaa ile drop kashaondoka. So nikawa nakimbia nende town Mwai, mvua inanyesha. Ulinipigia simu ukaniambia, Big Chawa kishua pia box Masaki Goosebumps Lifestyle huna gari. Koma koma koma. Pata hasira kupitia hizo moments. Na ukaniambia about street credo. Ile falsafa ile unaweza ukawakumbusha?
Street cred. Ulikuwa unaniuliza, nakumbuka uliniuliza na maintain vipi street credibility.
Kuwa wewe yule artist mpaka kuwa mheshimiwa CEO, lakini bado ni yule yule.
Bado ni yule yule. Nikakwambia kwanza kufanya kitu unachokipenda, yaani na usudu unachokifanya. Hapa nilipo mimi saizi niko studio na mwanangu, sitoki jasho kwa sababu na usudu hichi kitu ninachokifanya. Na yote nikupa siri ya mafanikio. Success, matokeo ya success ni kuwa na persistence na perseverance.
Wow. Wow. Prof, moment ya kwanza ambayo unakutana na Jongwe, to throwback.
Yeah.
Unakumbuka nini hiyo situation, hiyo moment?
Huyu mzee si unajua alikuwa matawi yake alikuwa ya juu, matawi ya twiga.
Kwenye huyu hawezi kuambia, njoo nikwambie mimi. Mara ya kwanza ni ile kama sasa amekuwa artist professor, wametoka na Chemsha Bongo na Mamsap. Kuna concert iliandaliwa pale Diamond Jubilee, ukumbi wa ndani. Mimi ndo nilikuwa headline na wakati huo nikisha kwa mimi, na maana shughuli hiyo inakuwa ndio iko, yani ndio umeshamaliza kila kitu, yani mimi ndo Michael Jackson, mimi ndo Ron Rich, mimi ndo kila kitu. Sasa siku ile bana, kwanza niko pale, kwanza wanaingia tu washikaji, naona vibe mle ndani likabadilika.
HBC.
HBC kuja kupanda stage, Wakati huo Jay alikuwa mwembamba mrefu kama mkojo. Sio hivi. Kuja kupanda HBC ule yani ile hali ya kujisikia kufunikwa kwa mara ya kwanza aliniletea huyu msela.
Mm.
Hakunaga mtu amewahi kuni threat kwenye jukwaa, yani katika wakati ule kulikuwa hakuna mtu amewahi kuni threat mpaka siku hiyo ndio niliona, lakini nilishtuka, lakini baadaye nikasema okay, kwa sababu always mimi nimekuwa napigana sana mziki ukue.
Ah. Mm.
Kwa hiyo nikajiambia wewe si unapigana mziki ukue mpaka unagoma kutoa album.
Mm. Mm.
Mimi nilikuwa mpaka kuna wakati nagoma kutoa album, mdosi ananiambia toa album, naambia sitoe album mpaka watoe Diplomats au sitoe album mpaka watoe GWM, na wanafuata hilo sharti na ndio naendelea mbele.
Mm.
Kwa hiyo hayo yote nilikuwa nataka kuyafanya ili mziki ukue. Sasa ndo mziki umekuwa, sasa umeletewa message na Prof Jize.
Ndukwa. Prof.
Baba Goma ishakuwa.
Yeah,
Wanasema wewe ni ushuhuda wa muujiza.
naam.
Ulivyo survive hashtag yetu na kuzimia maombi ya kitaifa na umerudi kwa energy kubwa sana.
Yeah,
Coincidence ya kufanana jina na Jose Chameleone na situation kuwa sawa imekufundisha nini?
yeah.
Ni you had a very
Ni utukufu wa Mungu tu, ni mapito ya binadamu na majina yanafanana na vitu kama hivyo, lakini pia sisi ni binadamu, kwa hiyo changamoto ni kawaida kwetu. Kwa hiyo mi niliumwa na Jose aliumwa, lakini namshukuru Mungu wote ni uzima na wote ni wazima na tunaendelea vizuri. Kwa hiyo ni vitu vingine vyote tunampa Mungu sifa na utukufu kwake. Yeah.
Amen.
Mm.
Jongwe, binti yako wa kwanza ni nikuja tena msahau.
Yep.
Mnyamwezi wangu, I met her saizi yuko form 1.
Ndio, Sasha.
Sasha.
Yes.
Jay pia ana Lisa. In the cause of being father figure.
Jay-Z ana Blue Ivy. Sawa.
Ah. Hivyo wana hip hop wengi ndio wanaongoza kuwa watoto wa kike?
I don't know.
Eh.
You tell me.
Okay, I got you. So, in the cause of being father figure, kitu gani sensitive cha kuzingatia unapomraise mtoto wa kike?
Yeah. Kila kitu, kila kitu. Kuwa there, be there, keep an eye, uone kila hatua yake, kila hatua yake ya ukuaji na kuaje. Je, yuko katika ile misingi sahihi kwa umri wake? Hata akiwa toka mdogo, kutoka wakati anaangalia katuni, unaangalia je, hizi katuni anazoangalia zinafaa, zina ujumbe ambao unataka yeye mtoto umfikie, na vitu kama hivyo.
Mm. Prof, binti yetu Lisa, nilikuwa na moment nzuri sana pale Mbezi Beach, akanipigia gitaa.
Naam. Yeah.
Bado anapursue career yake ya music au ameachana na muziki?
Ndio unarudia bwana.
Siku hizi ameacha bwana. Kwa hiyo
Utaji
Yeah.
siku hizi ameacha. Zamani alikuwa anataka kuwa daktari, lakini siku hizi ameacha.
Mm.
Siku hizi anachukua business administration.
Mm.
Kwa hiyo unajua tena watoto walikuwa na ndoto zake za kuwa daktari, lakini naona baadaye mawazo yakabadilika na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo lazima mwachie mtoto uhuru aweze kuchagua anachokipenda. Kwa baadaye ameona kwamba ashift kutoka kwenye udaktari ameenda kwenye business administration, na si njia yetu ni kumshape aendelee na ndoto zake, aendelee kutimiza na vitu vingine kama hivyo.
Kota ya kwanza ya 26 hip hop imekuwa active, huenda ikawa kuliko miaka yote. Is it true, Jongwe, kwa experience yenu ya industry?
Huwezi kusema kuliko miaka yote. Ilikuwa active wakati wa miaka ile tunaijenga, kwa sababu ilikuwa ndio genre pekee, almost everybody was rapping. Kwa hiyo yani ile fire ilikuwa everywhere. Kwa hiyo baada ya kama ukimya wa muda mfupi kwamba watu wanafanya kazi lakini hakuna zile push za promotion na nini, zilikuwa chini. Lakini kwa mwaka huu 2026 kidogo, sio kidogo sana,
Mm.
zile push zimeamka. Na kwa nini push zimeamka? Tunajua kuna vacuum imetokea, kuna vacuum, kuna hip hop ilitengeneza misingi yake, zikatokea genre zingine, wakatokea mastaa wengine, ikatokea kutokea Oktoba 29, wananchi wa Tanzania na wapenzi wa mziki wa Tanzania wakaona kwamba hawakutendewa haki na waliodhani kwamba wanatakiwa wasemee wakawakasirikia.
Mm. Mm.
Kukawa na hali ya dullness, kukawa kuna hali ya kususa, kususia wasanii, kususia mziki, kususia industry ya bongo na vitu kama hivyo.
Mm.
Inapotokea hali kama hiyo, kunakuwa na vacuum, watu wanataka kitu cha kusupport.
Mm.
Bahati nzuri na kama ilivyotarajiwa, Wananchi wakaturn into kusapoti hii movement unaoendelea, kwamba watu wanatoa vitu na vitu watu wanavipokea. Jukumu lao au jukumu letu ni kuendelea kupush, na sisi wengine kazi yetu kuendelea kusapoti, na ndio maana mimi mwenyewe unaona sasa hivi nikiitwa kwenye ngoma naingia. Juzi nimeingia kwenye ngoma na kina ya Aznas Music, track yao inaitwa Business Time. Nimeingia nimefanya verse mle. Kunipata mimi saizi kwenda kufanya verse, brother, I'm a busy I'm a busy one businessman, man.
Prof. Debate gani na kukata when it comes to hip hop space? Freestyler gani, nani freestyler bora au kuendelea kuamini kwamba nani amefunika kwenye verse hii kwenye ngoma hii?
Ah, unajua tatizo ni kwamba watu wanapeleka beef badala ya kupeleka mashindano. Umeelewa eh? Mimi napenda sana kushindanishwa, sipendi kugombanishwa. Watu wanataka kuleta badala ya kushindana uwezo, watu wanataka kushindana kuleta ugomvi, yani baina ya watu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo vitu mimi support kabisa kabisa kwamba badala ya watu kushindanisha uwezo, watu wanataka kushindanisha vitu vingine vya personal na vitu vingine kama hivyo.
Wow. Jongo.
Yep.
Naona ubaridi, shades, kidonda kikali kitalii.
Kidogo. Kila mtu ana namna yake ya kuhifadhi hela. Wewe unaweka benki, mimi naweka kwenye vitu kama hivi.
Wow.
Yep.
Prof.
Naam.
Jaguar from 254 Kenya aliniambia wewe ndo mtu pekee ambaye ulimuinfluence kuingia kwenye siasa.
Yeah.
Jongwe ana asilimia ngapi kwenye kibubu chako cha kuingia kwenye siasa?
Ah, mi actually Jongwe ndo alinishauri kwamba bana, ingia kwenye chama la wana Chadema na vitu vingine kama hivyo na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo huyu ni big brother pamoja kwenye muziki ni kwamba ni shabiki wake mkubwa, lakini pia hata kwenye siasa tulikuwa tunafuata nyendo zake, sababu yeye ndo mbunge wa kwanza mwana hip hop duniani kuingia mjengoni kuwakilisha nchi. Umeelewa au sio?
Yep, yeah.
Yeah, worldwide.
Worldwide, bro. World over.
Nilipenda caption yako kwa Mwana FA ya Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma kwamba "I took hip hop to the parliament, you took it to the cabinet." Was powerful.
Yeah, I'm gonna take you to the State House, man.
Ah, coming soon.
Yeah. Anytime soon. God knows, man. I ain't scared of anything.
To assume
Yeah, mimi ni mtu ambaye naamini anything is possible.
Msanii gani unadhani anafaa kuwa waziri mkuu kwenye baraza lako?
Msanii? Of course Jay.
Jay waziri mkuu.
Msanii kama msanii.
Yeah.
Of course Jay.
Waziri wa mambo ya nje?
Sasa wewe hapo umenikurupua. Hivyo vitu unajadiliana na watu. Huyu nimekwambia kwa sababu ni mtu ambaye tayari namfahamu, niko naye kila siku na ndio nitasaidiana naye sasa kupanga au unaoniuliza.
Kuna hii critic ya wadau wengi wa hip hop. Hata mimi na challenge pia. Naona the next big mchongo ni Dizasta Vina katika space ya hip hop kuanzia content, mwandiko wake na presentation. Anaamini njia ile ya kuwa underdog au underground artist. Unadhani njia inatoa kule Professor Jay haamini kwenda mainstream?
Kila mtu anategemea na jinsi anavyojishape. Ya, kuna watu wanaamua kwamba waendelee kukaa kwenye misingi huku chini, lakini kuna watu wengine wanataka waende mainstream. Sasa yeye inategemea kwamba aina gani ameamua. Ye Dizasta naona ameamua kukaa underground. Umeelewa? Kukaa underground sio kwamba kuwa msanii chipukizi. Watu wanaamini kama underground ni kuwa chipukizi, lakini kuwa underground ni kuendelea kushikilia misingi ya hip hop na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Dizasta yeye ameamua kuwa kushikilia misingi ya hip hop kule chini. Kwa hiyo kwangu mimi naona yuko sawa kwa mtazamo wake, lakini kwa mashabiki wengi wanadhani kwamba Dizasta ana deserve kuwa more than that, yani lazima apewe sikio kubwa aende kuwa mainstream, kitu ambacho yeye hapendi kuwa mainstream. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni mchanganyiko kwa kweli, yani kati ya mashabiki na mwenyewe Dizasta kutokana na maono yake mwenyewe binafsi anavyofikiria.
Jongwe, what's your take?
Almost kama alivyosema, kila mtu anachagua, lakini kwa kadri inavyokwenda, hitaji likiongezeka, unakuta wewe hata ustake ustake, hujaamua kwenda pop, lakini una crossover. Hiyo inaitwa crossover. Mfano kama mimi sijafikia kuwa national star kwa kupenda, ni kwamba mziki wangu uli crossover. Au nilikuwa naimbia underground, naimba kuhusu purukushani zangu na polisi, naimba kuhusu ukosefu wa ajira ya kazi.
Lakini ile message ikaenda mbali mpaka ikawafikia hata washua wanaokaa Oysterbay, Masaki na wapi na wapi, ikawafikia ile shua. Kwa hiyo kuna swala la ku crossover pia. Unaweza ukachagua kwamba bana, mimi nataka nibaki hapa, lakini mziki wako wenyewe uka crossover na ukaenda level zingine mainstream.
Jongo, kwa itifaki yako unanipa dakika ngapi za ziada? Uliniambia tano.
Shamaliza, shamaliza. Ondoka. Sepa.
Nimebarikiwa sana kuwa na watu hawa wawili.